Tembea ndio, ukiwa unatembea useme tu kila anayeniona mimi anamwona Baba live hapa. Wanaomtafuta Mungu njoni hapa. Wanaomtafuta Mungu njoni hapa. Ukiwa umesimama, hebu nisikilize kidogo. Sasa umeanza kufunuliwa sasa hivi. Ukiwa umesimama, hebu nisikilize. Sikiza jambo la ajabu hili. Mimi nilisema kipindi kile cha corona, kuna wabunge corona ilipotokea wakawa wanalazimisha rais aliyekuwepo aweke lockdown. Kwa hiyo wakatoka bungeni. Mimi nikiwa kanisani nikasema, kama sijawa mbunge, kama wao wabunge hawa wanaogopa corona mpaka wanatoka bungeni, basi wao watupishe sisi. Kwa kuwa wao wanaogopa, watupishe sisi. Sisi tufanye nini? Nipo au sipo? Wewe hujasema, ndio tatizo lako wewe. Wewe hujasema, hayo nilisema mimi. Sema. Dunia imeumbwa kwa neno la Mungu ambalo ndio neno lako. Mnanielewa watu wa Mungu? Kinachokufanya uchelewe, tulilishwa matango poli tangu mafundisho yetu ya awali. Yale mafundisho tunajua tu sisi ni Wakristo tu, yani ni watu wa kawaida tu, hakuna Mkristo hapa. Hapa kuna wana wa nani? Kuna wana wa nani? Na unajua maiti zote, Yohana sura ya 5 mstari wa 25 inasemaje? Saa yaja na saa ipo, walio makaburini wataisikia sauti ya nani? Ya mwana wa Mungu. Ya mwana wa Mungu. Sauti ya nini? Ya mwana wa Mungu. Mpaka uwe mwana wa Mungu ndio wasikie sauti yako. Sikiliza hapo. Saa 8 usiku, saa 8 usiku, wanafunzi wakamwona mwana wa Mungu anatembea juu ya maji. Mwambie mwenzako, wana wa Mungu wanaweza kutembea juu ya maji. Alafu wanafunzi wakawa na mjadala, yani inaitwa discussion ingekuwa shuleni. Wanaulizana, ni yeye? Wanasema sio yeye, ni mzimu wake. Petro akasema, ikiwa wewe ndiye mwana wa Mungu, niambie mimi nitembee juu ya maji. Kumbe wana wa Mungu wana uwezo wa kuwaambia wanafamilia watembee juu ya maji. Familia yako hawajatembea kwa sababu wewe hujawaambia. Kiambie kijiji unachocho kitembee juu ya maji. Mwana wa Mungu akasemaje? Njoo. Mwana wa Mungu akasemaje? Njoo. Hebu sema njoo. Umeelewa kwa nini tunawaita watu? Jamaa alipoambiwa njoo akaruka. Kumbuka, anayeambiwa njoo ni mvuvi tangu maisha yake yote. Hajawahi kuogelea akiwa wima. Anajua wanaogelea wamelala hivi. Jamaa akaruka. Unajua watu huwa eti wanakuambia kwamba Petro aliporuka akazama. Unadanganywa. Alitembea hatua kadhaa. Unaelewa eh? Yaani jamaa akapiga, akapiga, akapiga.
Lakini anapiga akiwa amemwangalia nani? Mwana wa Mungu. Watu ili watembee juu ya maji wakuangalie wewe, wakuangalie wewe, familia ikuangalie wewe, hey, wakuangalie wewe. Jamaa akaanza kutembea pa, amemwangalia mwana wa Mungu. Si mwana wa Mungu amefunuliwa, anamwangalia. Jamaa alipotembea kidogo akatoa macho kwa mwana wa Mungu, akaangalia mawimbi, akaanza kuzama. Kabla hajafika humu, akageuka tena akasema, mwana wa Mungu, mwana wa Mungu. Akamwahi pale, akamshika. Zile hatua zilizobaki wote wawili, Petro na mwana wa Mungu, wakazimalizia kwa kutembea juu ya maji. Ina maana gani? Ina maana wewe ukifanikiwa tu kudhihirishwa kama mwana wa Mungu, wale wengine hata kabla hawajapata uwezo wa kutembea juu ya maji watatembea na wewe. Familia yako itembee na wewe. Kilichotokea, wakatembea wakaingia mpaka kwenye moti. Biblia inasema, soma, walipoona wakasema, ni nani huyu hata pepo na bahari zinamtii? Wakasema, hakika wewe ni mwana wa Mungu. Ishu ni mwana wa Mungu. Basi Yesu wakamwambia, Yesu akasema, mimi na Baba tu mmoja. Halafu akasema apigwe kwa mawe, amekufuru. Akasema, mambo mengi mema yatokayo kwa Baba naliwaonyesha, ni kwa ajili ya jambo jipi jema mnataka kunipiga kwa mawe? Wakamwambia, kwa ajili ya jambo jema hatukupigi kwa mawe, ila kwa sababu wewe uliye binadamu wajifanya Mungu. Hata wewe kuanzia leo, jaribu utakalokutana nalo ni kwamba utaitwa binadamu unayejiinua, unajifanya Mungu. Waambie sio najiinua, mimi ni mwana wa Mungu na ndivyo nilivyo. Tazameni ni pendo la namna gani aliyotupa Baba, ya kwamba tuitwe wana wa Mungu, na ndivyo tulivyo. Haiishii hapo, haiishii hapo. Inasema ingawa ulimwengu haututambui kwa sababu hata yeye hawakumtambua. Sasa unapata wasiwasi gani? Yeye hawakumtambua akaendelea mbele. Wasipokutambua songa mbele. Wewe ni mwana wa Mungu. Mimi ni mwana wa Mungu, I say. Mimi ni mwana wa Mungu. Wamempiga, wamempiga, wakamvisha taji ya miba, wakamsulubisha, wakamnywesha na sifogo. Biblia inasema ilipofika saa 6 mpaka saa 9 dunia ikawa giza, miamba ikapasuka, makaburi yakafunguka, jua likapoteza mwanga wake, pazia la hekalu likapasuka vipande viwili, dunia ikatetemeka. Yule akida mkuu wa wasulubishaji alipoyaona haya akasema, hakika mtu huyu alikuwa. Wana wa Mungu wanapasua miamba, wana wa Mungu wanafungua makaburi, wana wa Mungu wanapasia pazia la hekalu. Na mimi nasema hakika wewe, hakika wewe ni mwana wa Mungu, ni mwana wa Mungu. Nasema Kepasatata, rababasheke pasata, shate kepasatata, sheke natakapasoto, shande kepasatata, yeke parabatoko shata, sheke pasatatatatata. Subiri, subiri, subiri nikuchambulie jambo moja. Kitabu cha Yohana sura ya kwanza mstari wa 12. Rakapasiteteshiti. Yohana hapo hapo ukiwa umesimama. Yohana sura ya kwanza mstari wa 20 wa 12. Hebu tuone sasa nafasi yetu. Bali wote waliompokea Yesu aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Sikiza vizuri, sikiza vizuri, sikiza vizuri. Bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndiyo waliaminio. Nani aliamini jina lake? Sawa sawa. Kumbe kwa kuliamini jina lake mimi ni mtoto wa Mungu. Mstari wa 13 anajaribu kuchambua ili usichanganye. Waliozaliwa si kwa damu, yaani watoto wa Mungu hawajazaliwa kwa damu, yaani sio yale maganda yenye damu. Anajaribu kufafanulia ili usije ukachanganya lile ganda la nje lenye mambo ya kushindwa, ukasema mwana wa Mungu ameshindwa. Hashindwi wala hajawahi kushindwa. Waliozaliwa si kwa damu, ehe, wala si kwa mapenzi ya mwili. Yaani wana wa Mungu hawajazaliwa kwa damu wala kwa mapenzi ya nini? Ya mwili, ehe, bali kwa Mungu. Sasa uone jambo, si wana wa kimwili walio wana wa Mungu. Ganda hili si mwana wa Mungu, yule wa ndani ndiyo mwana wa Mungu na ndiyo wewe. Warumi sura ya kwanza, pole pole ukiwa umesimama tu. Warumi sura ya kwanza, kuna kitu cha kumalizia. Warumi sura ya kwanza mstari wa pili. Warumi sura ya kwanza mstari wa pili inasema hivi: ambayo Mungu amekwisha kuiahidi kwa kinywa cha manabii wake katika maandiko matakatifu. Mstari wa tatu, yaani habari za mwanawe aliyezaliwa katika ukoo wa Daudi kwa jinsi ya mwili. Kwa jinsi ya mwili Yesu ana nini? Ana ukoo. Kwa jinsi ya mwili wewe una nini? Una ukoo. Sasa shida yako kuitwa ukoo wa Lema, eti ndio unawaza wewe si mwana wa Mungu. Yesu ana ukoo na bado ni nini? Mwana. Yesu ana kaka zake, ndio, ana dada zake, ndio, ana baba yake, ana mama yake, ila ni na wewe una kaka, si ndio? Una baba una dada wewe ni mwana wa Mungu, ila una ukoo. Sasa kudanganyika ni kwamba mimi nitakuwaje mwana wa Mungu? Nakosea kosea. Anayekosea sio huyu, ni dongo hili, na limewekewa dawa, limewekewa dama. Mkiziungama dhambi zenu, yeye ni mwaminifu na wa haki hata awasafishe dhambi zenu na kuwaondolea na udhalimu wenu wote. Tukienenda nuruni kama yeye alivyo katika nuru, twashirikiana sisi kwa sisi, na damu yake Yesu Kristo mwana wake inaliosha ganda hili lote. Sasa hebu sema, si watoto wa kimwili walio watoto wa Mungu, bali ni watoto wa ile ahadi. Yaani aliyezaliwa kimwili si mtoto wa Mungu. Mtoto wa Mungu yuko ndani. Mimi mwana wa Mungu na mwana wa Mungu Bryson, baba yetu ni. Nimalizie sasa. Yesu alipofufuka, Mariamu Magdalena wakawahi makaburini ili amshike Yesu. Yesu akamwambia, usiniguse, usiniguse mpaka niende kwa baba yangu.
Akamwambia, nenda ukawaambie ndugu zangu wale mitume, na kwenda kwa baba yangu ambaye ni baba yenu, kwa Mungu wangu ambaye ni Mungu wenu. Ina maana baba yake Yesu ni baba yake mimi, Mungu wake Yesu ni Mungu wangu mimi. Ndiyo maana Yesu anaitwa mzaliwa wa kwanza kati ya ndugu wengi. Ni kina nani? Sisi. Sisi. Yaani yeye kwenye tumbo la Mungu Baba alipulizwa wa kwanza, wakapata kina Bryson, kina Baraka, kina Gideon, Maraskofu. Yaani sisi, yeye Yesu ni mzaliwa wa kwanza, sisi ni wazaliwa wa pili, lakini baba yetu ni mmoja. Na ndio maana wanafunzi siku moja wakamtega Yesu, wakamwambia hebu tumtege. Wakamwambia, Bwana, tufundishe kuomba, tufundishe kuomba. Wanamtega yani, tufundishe kuomba, kwa sababu yeye walimsikia Yesu akasema, Baba, hawa walio wa kwangu ni wa kwako, Walio wa kwangu ni wa kwako, uwalinde kwa lile jina, lile jina lako, na hilo jina lako ndio ulilonipa mimi. Hiyo Yohana 17, utasoma kwa kuanzia mstari wa 10 na 11. Baba, walinde kwa lile jina lako, na hilo jina lako Baba ndilo ulilonipa mimi. Kwambie tufundishe kuomba. Mwamba, tufundishe kuomba. Tufundishe kuomba. Yesu akasema, mkiomba, mkiwa katika kuomba, semeni hivi: Baba yetu uli. Wakamuuliza, yule unayemuitaga wewe Baba na yeye na yule unayetufundisha sisi timuite ni yule yule? Anaambia ni yule yule. Tunashare Baba, tunashare Baba. Kwa kuwa yeye atakasae na wale wanaotakaswa wanatoka katika mmoja. Kwa hiyo haoni haya kuwaita ndugu zangu. Baba yetu uliye mbinguni. Yesu huyu unayemuita baba ni nani? Akasema Yehova ni baba yangu, na yule unayetufundisha sisi tumuite baba. Akasema tunashare baba. Akasema ndiyo maana Roho wa Bwana amemiminwa kwa wingi ndani yetu, kwa maana roho zetu hushuhudia pamoja na Roho Mtakatifu kwamba sisi ni wana. Kwa maana Roho aliyemiminwa ndani yetu analia Aba, Aba, yani Baba. Kwa hiyo Roho Mtakatifu amekuja ndani kutusaidia kumwita Mungu nani? Baba. Lakini lile dongo la nje baba yake sio Mungu, lenyewe haliwezi kutii sheria hii tunayoisema. Kwa hiyo cha kwanza utakachokumbana nacho ni akili nakataa, yaani nakataa tangu utoto wangu mimi kweli. Mungu naomba, Mungu naomba. Siku moja mimi juzi juzi tu usiku nikakutana mimi. Najua hutanielewa lakini chukua hivyo hivyo. Yaani nikakutana na mimi kabisa, lakini mimi wako wawili. Huyo mimi anamuuliza mimi, je, wewe kwa nini huwa huogopi? Unaongea mambo mengine mazito yanakuhatarisha, huwa huogopi? Yule mimi wa pili akajibu, sikiliza, yule mimi wa pili akajibu, mimi napokea maelekezo kutoka juu, kwisha.
Moja moga moga ana maswali maswali, yule mimi mwingine, lakini wote ni mimi. Anasema yeye liwe la hatari sio la hatari, anapokea maelekezo kutoka juu. Sasa mimi sinafanya kazi kwenye, nafanya kazi mimi najua maelekezo kutoka juu ni wapi. Sasa mimi nikauliza, maelekezo kutoka juu, mbona kule juu ndiko panaweza kukuletea hatari? Yaani namuuliza yule mwingine, anasema juu ninayokwambia sio juu ile ya kwako, ni ile juu ya yote. Baadaye nikagundua kumbe Mungu amenigema. Yule wa nje akamweka pembeni na yule wa ndani akamweka pembeni. Sasa yule wa nje anamsemesha yule wa nini? Wa ndani. Yule wa ndani hana woga, hana hatari, yeye anapokea maelekezo kutoka juu. Yaani ndani yako yuko wa ajabu, wa ndani. Haki ya Mungu, haki ya Mungu nakwambia. Wa ndani sio mwanaume wala sio mwanamke. Lile ganda la nje limejazwa mayai ya kuzalisha ganda lingine. Wa ndani hana yai. Ganda la nje la mwanaume limejazwa mbegu, wa ndani hana mbegu. Yeye nimalizie na wewe sasa, ukiwa umesimama hivi, ile andiko ile la mwisho nalisoma litakufanya sasa unielewe sawa sawa, eh? Usimame hivyo hivyo, mwambie asimame, msimamishe, simamishe. Wengine wanakubaliana naye, simamishe. Sasa kitabu cha Mhubiri, kitabu cha Mhubiri kinasema jambo la mwisho ambalo mwenye Biblia karibu utasoma, lakini sina Biblia karibu utanielewa hapo. Kitabu cha Mhubiri hivyo hivyo tu, kitabu cha Mhubiri sura ya 13. Nataka nikuonyeshe jambo moja sasa hapa, alafu baadaye nimwambie akupeleke nyumbani. Na ukiwa unamlisha, mlishe kwa tahadhari, usizidishe sana. Ukiwa unamwambia mwambie nakulisha, na sitaki ule sana, sababu kila saa ni utanifanya kugumu kuamka usiku ili kuongea na mbinguni. Kula kidogo. Kula kidogo. Haya, Mhubiri. Hii Mhubiri hata kama ilikimbia namna gani lazima tuidakwe. Ya Mhubiri 12 mstari wa 7. Sasa hapo unielewe sasa, Mhubiri 12 mstari wa 7, na nitaishia pengine hapo Mungu akipenda. Uelewe huyo Mungu akipenda ndio mimi. Unatakiwa uelewe. Unatakiwa uelewe. Uelewe mambo yanavyokwenda. Mimi na Baba ni wale wale. Unajua the Swahili version says mimi na Baba tu mmoja. Ukitafsiri kwamba I and my Father are united. Lakini English inasema I and my Father are one. Kiswahili chake mimi na Baba ni wale wale. Ni yule. Yaani mimi na Baba ni yule. Ndio maana wakachukua mwali wamfanya nini? Kwa sababu amejiita Mungu. Hebu tuangalie hapo sasa. Mhubiri 12 mstari wa 7. Kama nitakavyotaka kuishia. Nayo mavumbi huirudia nchi kama ilivyokuwa. Kama ilivyokuwa, yani ukitoka mle ndani mavumbi si yalikusanywa, yanarudia nchi kama ilivyokuwa. Ehe, malizia. Nayo roho humrudia Mungu aliyeitoa. Kwa hiyo wewe umefanya nini? Umetolewa. Umeelewa? Wewe umefanya nini? Kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata umeelewa sasa? Umeelewa?
Kwa maana jinsi Mungu alipenda ulimwengu akafanya nini? Akamtoa. Yesu alifanya nini? Alitolewa. Na wewe ulifanya nini? Tolewa. Hamna tofauti. Kule kutolewa ndio huko huko fanya nini? Kutumwa. Kule kutolewa ndio huko kuzaliwa na Mungu. Umetolewa, akamtoa. Akamtoa mwanawe wa pekee. Ndio maana lile andiko, maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mwana. Unaona ule mwili umezaliwa, yule wa ndani tumepewa. Biblia ya Kiingereza inasema, for unto us a child is born and unto us a son is given. Mimi nimetolewa, hili limezaliwa. Maana yake Ruth Gwajima alitoa pango, alafu Mungu akaweka mpangaji ambaye ni mimi, na mimi ni mwana wa Mungu, na lolote nikilisema imeisha hiyo. Lolote nikilisema imeisha, na sisemi mara mbili, wala sisemi kwa kurukaruka. Wanaorukaga sio wana wa Mungu. Kwa jina la Yesu nasema amka, kwa kuwa umenizomea. Kila kiumbe atakayekutana na wewe akuzomee. Kwa kuwa wewe ni kila utakachosema kimekwisha kuwa. Unanielewa? Sasa nimalizia ikinipendeza. Kamketishe, kamketishe, kamketishe. Ndio tunaanza. Ndio tunaanza. Ndio mketishe, ndio tunaanza. Ndio tunaanza. Ndio tunaanza. Nina sababu.